Thakafa za Imam Hussein ni nyingi. Thakafa za Imam Hussein ni zile ambazo zote zinaingia katika kukumbusha na kuinua jambo hili la Imam Hussein, ili kumuomboleza. Kutoa kama vile tulivyosema, ndio hiyo, kutoa chakula, kujitolea kwa upande wa kutoa mali na nini hiyo, na kulisha watu, na hiyo ni mustahabu. Au kutoa kwa ajili tu ya Imam Hussein, kwa ajili ya kitu chochote kinachohusiana na nini, na shughuli zile za Imam Hussein. Kwa mfano, ukatoa gari yako kama uko unawalipia watu labda gari wasafiri na mambo kama hayo. Hiyo si lazima iwe ni chakula, chochote kile unaweza kutoa ukasaidia. Maukib nayo ni nini? Maukib ni sehemu ilikuwa ni unatengeza sehemu. Maukib ziko aina kadhaa. Kuna maukib ambayo wanaita ya kutoa chakula, yani unachukua sehemu unatengeza hema kwa mfano, unaandaa sehemu ambayo watu wanakuja unawapatia, kwenye majlis kwa mfano wanakuja, au wanaotembea huko Iraq kwa mfano katika Karbala, unawekea maukib, watu wanakuja wanachukua chakula au haja zao kutoka. Hiyo ni maukib ya chakula. Maukib nyingine ni kwamba ni kukusanya au kukusanyika watu kwa pamoja, wakawa wamejipanga, wakawa wanatembea kwa pamoja na wakiimba latmia na nini kwa ajili ya kukumbuka Imam Hussein. Hiyo pia ni maukib. Maukib ya usafiri, msafara yani. Msafara hiyo pia ni katika thakafa za Imam Hussein. Kwa sababu tangu zamani walikuwa wakitoka, kwa mfano wanakusanyika watu kadhaa, wanaenda wakitembea kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani wakiwa kwa pamoja, na wanaenda mpaka sehemu zile za Karbala kwa mfano. Hiyo pia ni maukib, hiyo ni katika thakafa. Na wenye kuwahudumia pia wanafanya maukib yao pia ya kuhudumia wasafiri, wenye kufanya nini ziara, wenye kutembea, hiyo pia ni maukib hizo.
Sasa kama si watu wanafanya hiyo ziara ama si kwa minajili ya Imam Hussein, hiyo si maulid.
Maukib iliyozoeleka ni sio tu kwa ajili ya Imam Hussein, pia uwezo ukafanya kwa ajili ya maimamu wengine, hamna tatizo, si lazima iwe ni Imam Hussein, lakini asili ni kwa ajili ya Imam Hussein na maimamu wengine pia. Kwa mfano siku hizo hizo za munasaba unaweka maukib kama hiyo. Kwa mfano kama sasa msikitini hapo unaweka hapo maukib ndogo hapo nje, watu wanakuja wanaoingia msikitini au wanaenda majlis, unawahudumia kwa kuwafanyia mambo kama hayo, kuwanywesha juisi, chai na vitu kama hivyo, au chakula na kitu kama hicho. Na sasa hivi imeendelea kwa sababu maukib zimeendelea. Kwa mfano huko Iraq kuna maukib za sio za chakula tu, za kuwahudumia watu. Unakuta kuna maukib ya kufanyia watu masaji, wale ambao wametembea kutoka mbali mpaka wakifika mahali unaambiwa tafadhali tafadhali, anakaa anafanyiwa masaji, anakandwa miguu yake na nini, alafu anaendelea na matembezi yake. Kuna maukib labda za kuwafanyia shughuli labda wale ambao wananiniza watoto za kusukuma hizi, kama inaitwaje hizi baby pusha hizo zimeharibika, yeye anakuja njoo anakutengezea, imeharibika mguu iko haina tairi na nini, anaitengeza. Hiyo ni khidma pia nyingine. Wengine ni kupaka watu viatu rangi, ukipita anasema njoo viatu, oh vimeraruka, anakushonea, anakupakia rangi, unaendelea na safari yako. Hizo zote ni khidma, maukib za khidma ambazo pia zote zinaingia katika nini, thakafa ya Imam Hussein, katika kuwahudumia wa mazuwar wa Imam Hussein. Inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku sote, inshallah tuweze kumzuru Imam Hussein sehemu hizo na tuweze kutembea katika matembezi hayo ambayo kila mwaka watu wanatembea ya 40. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun.